Okay, ni kweli kwamba nimetoa taarifa kwa vyombo vya habari nikieleza kwamba imefikia uamuzi wa kujiondoa wanachama wa Chadema, na msingi mkubwa ni ajenda ya vita dhidi ya ufisadi. Niki binafsi kama mwanasiasa ambaye nimepata kukaa bungeni kwa takriban miaka 5, na mwenendo wa namna ambavyo siasa zinabadilika na hususan katika ajenda ya vita dhidi ya ufisadi, ninaona kabisa kwamba ajenda imehama. Kwa hiyo kwa sababu ajenda imehama na siasa ni ajenda, tukumbuka Mwalimu aliwahi kusema kwamba CCM sio mama yangu, ikipoteza ajenda yake siwezi kubaki nayo. Kwa kimsingi huo ndio msingi wa msimamo. Nadhani tamko langu nimezungumza hapo kwamba drive ya anti-corruption ambayo Mheshimiwa Magufuli amekuwa nayo kwa takriban miaka miwili sasa inaonyesha wazi kabisa kwamba upande huu pumzi ile iliyokuwepo ya vita dhidi ya ufisadi imekuwa hafifu, na kwa hiyo mimi kama mwanasiasa ambaye siku zote nimejipambanua katika ajenda hiyo na nimeona namna gani ambavyo hatua zimechukuliwa, na hata kabla ya hapo nilikuwa Marekani mwezi wa 7, na moja nilipelekwa na ubalozi wa Marekani kule Marekani kwa ajili ya kupata uzoefu, kubadilishana uzoefu katika vita dhidi ya ufisadi. Nimeona namna gani ambavyo juhudi hizi ambazo zinaendelea Tanzania katika vita dhidi ya ufisadi, namna ambavyo zinazotafsiriwa kule na taasisi ambazo zinapambana na ufisadi kama the Whistleblower Center ya Washington. Ni dhahiri kwamba ajenda imehama. Kwa hiyo kama mtu ambaye ajenda hii ilikuwa moja ya champion na hata kupata tuzo ya ajenda hiyo, ni wazi kwamba I feel kwamba ni sahihi ni unge mkono juhudi ambazo nafanyika katika ajenda hiyo kuliko vinginevyo.
Naam, kwa maneno hayo ndugu David Kafulila, inamaanisha moja kwa moja hivi sasa unaiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi na utaelekea huko?
Nimesema kwamba kwenye statement yangu pale kwamba ninaunga mkono juhudi ambazo zinafanyika katika vita dhidi ya ufisadi. Huo ndio mwisho wa tamko langu la leo.